Salama.
Poleni, poleni sana na msiba.
Asante. Asante.
Kwanza tunatamani kufahamu kwa sababu tunajua Martha alikuwa ni mtu wa watu na watu wengi wanamlilia sana, lakini mpaka sasa hatujajua kwamba Martha alianzaje kuumwa, alianza lini kuumwa mpaka ikawa hivyo ilivyokuwa.
Sisi wenyewe ni mtihani kwetu kwa sababu sisi tunaambiwa tu Martha anaumwa. Wananipigia simu wenzio. Nikamwambia mimi nipo kazini, mchukueni mpeleke kwa sister mkubwa ambaye ndio hapo dada yangu. Basi wazao wakamchukua yule wakamleta hapa. Sister akanipigia simu, akaniambia wewe, hali ya pacha yako sio nzuri. Nikamwambia basi ngoja nimalize stock niliokuwa nayo hapa kazini, nakuja. Mpaka namaliza stock ilikuwa saa 4 usiku, nikashindwa kuja. Nikamwambia kwa sababu wanasema amempima malaria, amechoma dawa za malaria na za UTI. Wacheni, tutamwangalia kesho atakavyokuwa. Basi asubuhi yake nikaamka, nikawa naenda kazini, nikafika kwa dada yangu yule mwingine anafanya kazi Kinyerezi. Nikashuka pale nikamwambia hivi una habari? Akaniambia sina habari. Nikamwambia je, pacha anaumwa, anaumwa sana. Yaani anachokiongea anakijua mwenyewe japokuwa mimi sijamuona. Alafu kama unavyojua Dasuzi ana moyo wa uvumilivu. Tunafanyaje? Sijamaliza maongezi anapigiwa simu na sister. Ananiambia bwana Martha hali yake mbaya sana. Ikabidi nichukue pikipiki kutoka Kinyerezi mpaka hapa. Nikamchukua Martha tukampeleka hospitali moja inaitwa Mbuyuni pale. Fika Mbuyuni akamwambia mbona mmemwachia muda mrefu? Malaria ni kali aliyokuwa nayo mpaka anakaribia kupanda kichwani, afu ana UTI kali sana. Basi wakampiga kwenye yani drip ya maji, akampiga glucose na kwinini moja na akamchoma na sindano za kwinini. Wakampa dawa baadhi ya dawa, baada hapo wakamwandikia mseto na dawa za kawaida. Kweli Martha baada hapo aliamka kitandani, akatembea, akawa ananitania, jembe, bwana hata ulivyokuja mimi ningepotea mimi. Nikamwambiaje usijali. Sawa haya. Basi tukarudi mpaka hapa nyumbani. Nikamwambia sasa ngoja niende home sababu di sijamuona mtoto wangu mimi. Nikamwambia di sijamuona leo, sijakaa naye. Kesho nitakuja nikuletee nini? Akaniambiaje, usiniletee chochote kile, wewe njoo tunataka tu nikuone muda wote. Nikamwambia sawa. Nikaondoka, nimefika nyumbani nimelala. Maana ninyonyesha kwanza uji. Nikamnyonyesha uji, nikapiga piga naye story, nikamwacha amelala. Nafika nyumbani nimelala, asubuhi sister ananipigia simu. Na ananiambia bwana swaiba wako ulivyomwacha alivyolala ndio hivyo hivyo. Hajaamka, ukimuita Martha anafungua macho anafumba. Anafumbua macho anafumba. Nikasema hiki ni nini? Ikabidi nipige simu huyo sister yangu mwingine. Hiyo ilikuwa ni Jumamosi. Nikampigia simu Jumamosi, ni Jumamosi. Nikampigia simu sister mwingine huyo. Nikamwambia je, sister, hebu tukiamshe twende kule, tabaki mimi na wewe ndio wenye moyo wa kupambana, yule mwingine hana, ana pressure. Fika hapa wenyewe wakawa sasa wameshajiongeza, wakamchukua. Wakawa wanaelekea hospitali, kwa tukawa tunawasiliana nao, wao mbele sisi nyuma, hivyo mpaka Kisarawe. Kufika Kisarawe, huko hospitali yao kubwa ni Kisarawe watu wangu. Kufika kule tukamkuta mapokezi. Master akawa mapumziko ana drip kama zote. Sister vipi? Nikuta kama hivyo anavyolia. Kashikilia kadi na nini na nini, ananiambia amki wala afanye nini. Pacha yako ndo basi tena. Nikamwambia hilo haliwezekani. Pacha hawezi kuniacha kiasara hivi. Kaingia udini, Martha namuita pacha, akaniangalia, akafumba macho. Akanionyesha Davelo hapa, Davelo hapa. Nikamwambia wapi? Hapa mgongoni. Kwa hiyo kabisa sister yangu mwingine amshike mkono, mimi nimpige mkono mgongoni. Basi jibu kama 4 hivi zikawa zimeisha. Daktari akasema huyu alikuwa na malaria kali sana na UTI, afu na kama vijidudu vipanda kwenye uti wa mgongo. Hivyo sasa tunatakiwa tumpe kitanda, akatulipia na drip, akanipia drip za maji na sindano za nini za UTI. Basi kaingizwa udini, kaingizwa udini, kaning'ang'ania mkono. Nikamwambia je, Martha, hapa nilipo nimevaa kipensi tu na kanga juu. Nitalala, nitaweza kulala na wewe? Akaniambia je, tulale. Basi nikamwambia je, hao wote leo kaa ni washindwa kulala naye. Nikamwambia okay, poa, Mungu tu nisaidie nilale na huyo mtoto. Nikalala naye siku ya kwanza, ya pili. Siku ya pili, nilala siku ya kwanza Jumapili akawa, ni Jumapili si Jumatatu akawa ameamka, Jumapili akawa ameamka. Baada ya kuamka nikamnyesha uji asubuhi akanywa vizuri. Nikamwambiaje da, hapa sasa unanipa matumaini. Nilivyokuleta na ulivyo hapa sasa hivi ni tofauti. Nikamwambiaje baki na sister, mimi naenda kubadilisha nguo nyumbani narudi. Kwa hiyo nikatoka nikaenda nyumbani nikabadilisha nguo nikarudi. Basi tukaendelea naye Martha. Sasa ufahamu ukawa unamrudia mdogo mdogo, anaamka mnapiga naye story na nini, anakusimulia hadithi, anataja marafiki zake wote, sina nini, mpaka kazi zake. Nikamwambia sister, sasa hivi Martha kweli hali yake ni nzuri.
Sasa siku ilikuwa Jumaa wapi? Ni Jumatatu, amefariki Jumanne.
Jumanne.
Ya Jumatatu. Akawa ameamka Jumatatu akawa ameamka asubuhi. Ananiambia da, pacha tumbo linaniuma leo pacha yake. Kamwambiaje? Ngoja basi ni daktari aje nimueleze. Akawa amelala. Baada ya kulala akashtuka. Akaniambia hivi pacha, unajisikiaje mimi muda wote nalala, wewe ulale. Kwa nini? Lala na wewe, njoo tulale hapo ushike nywele kichwani. Nikamcheza nywele kichwani kwa nipigisha story, akaanza kuniambia nipe miwani yangu, nikampa miwani. Akachukua Biblia akawa anaomba, baada hapo akawa anaimba. Mungu naomba uniepushe na hili janga, uniepushe na hili janga. Martha akawa anataja saa mdogo wetu mmoja marehemu. Anambia vile umuoni Bena? Umuoni Bena? Afu jeuri unamwambia nisalimie. Nikamwambiaje mimi simuoni huyo mtu. Mimi namuona, muona anavyonichekea. Nikamwambia okay.
Na huyo mdogo wake anayemtaja alishafariki.
Ya ni marehemu. Kidogo anamtajia shemeji yake. Ananiambia shemeji huyo naye ni marehemu.
Pole.
Alimtaja mume wangu ambaye alifariki mwaka jana mwezi wa pili.
Mume wako. Kwa hiyo alikuwa anataja watu wote ambao wamefariki. Pole sana.
Ananiambia mwambie shemeji anipe uji. Mimi mbona wakati anaumwa alikuwa anamnywesha uji. Nikatoka nje. Nikamwambia sina kazi nakuja. Nikauliza kitu gani hiki? Mbona mimi sielewi. Baadaye nikamwambia jamaa sana, na siku tatu mimi sijaoga. Naomba niende nyumbani kabadilishe nguo. Leo baki na Dada Pendo. Akaniambia mimi sitaki. Sitaki. Pacha nimekuzoea wewe. Basi nikawa nambembeleza tu bembeleza mpaka saa 12 akawa amekubali. Akaniambia nenda. Ila fresh tu. Ila mimi sina chaguo, sina chaguo sister. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mimi sina chaguo tu. Ila basi. Poa, siku mwema. Kwa niacha na huyu, nikamwambia nakuacha na Dada Pendo. Kwa nimerudi nyumbani, nilala. Saa 11 nampigia simu sister. Na akaniambia nikampokea saa 11 yeye aingie kazini. Anamwacha Martha ana hali nzuri tu, anaamka mwenyewe, anatembea, anarudi, mnapiga naye story. Nampigia simu sister, ananiambiaje? No. Nikampigia simu vipi, kaamka, ananiambia yuko fresh, njoo. Nikamwambia sawa. Mimi nakuja nipo Gongo la Mboto, lakini sasa mimi nilikuwa sina ratiba kwenda kuonekana niende Sinza kwanza. Nikamwambia mama, nenda kampokee Dapendo kwa masaa kadhaa. Afu baada hapo mimi nakuja, ngoja niende Sinza. Natoka nafika magereza, mama nani airport, mama anipigia simu. Ananiambia pacha wako hayupo Vero. Nikamwambia haiwezekani, haiwezi kuwa hivyo. Kashuka nikachukua pikipiki mpaka Kisarawe. Afika Kisarawe namkuta dadangu anatoka mochwari. Anatoka mochwari kukabidhi mwili. Sasa amenisurprise sana.
Kwa hiyo pole, jikaze vile, jikaze. Jikaze. Kwa hiyo aliugua kwa siku ngapi sasa? Yaani mpaka anakuja
Nahisi kama Martha aliugua kwa muda wa wiki moja au wiki mbili, kwa sababu walivyokuwa wanasema wao kwamba alikuwa anaumwa lakini homa za kawaida tu.
na alilazwa.
Kwa hiyo akienda anapewa tu dawa za malaria anakunywa. Ana relax. Kumbe alikuwa hajatibu bado kwa sababu malaria ilikuwa ni kali sana. Na hajawahi kulazwa zaidi ya hospitali aliyolazwa ya nani. Nilipenda kumpeleka sisi kwenda kumlaza Kisarawe. Ndio hivyo.
Ambapo akalazwa kwa hizo siku ngapi? 3.
Ni siku tatu tu, ya nne amekufa.
Pole sana. Na taarifa za mtoto wake pia zikoje?
Martha ana mtoto.
Hana.
Martha alikuwa anaishi na mtoto yatima tu.
Alikuwa anaishi na mtoto yatima. Yule mtoto hana baba.
Hana baba, hana mama.
Okay. Jana Mbosso aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram akaandika maneno fulani hivi, akasema kwamba anasikitika sana na anaumia sana, kwamba atamueleza nini yule mtoto na kwamba ilikuwa ni siri baina yao. Pengine nyinyi mmefichwa hamfahamu, lakini Martha alikuwa na mtoto.
Hapana.
Hapana.
Unajua huwezi kuficha mtoto eh? Na kwamba mimba huwa haiendi nyuma inarudi. Yaani mimba hairudi nyuma inaenda mbele. Kwa hiyo Martha ni mtu mmoja ambaye tu kwenye familia hatua kwa hatua. Martha hajawahi kubeba mimba. Martha hana mtoto.
Na yule mtoto aliyekuwa inafahamika kwamba alikuwa anakaa naye lakini baadaye akaenda nyumbani kwa mama yake, ikoje?
Martha hajawahi kukaa na mtoto aliyekaa naye anaitwa Victor.
Na nahisi kwamba kaanza kuishi naye hata mwaka ana. Huyo mtoto anayemsema ni mtoto wa mdogo wangu mimi. Yaani nikitoka mimi kuna mwingine ananifuata, alafu ndo anakuja yeye Martha.
Hata kwa nini mtoto usikae na mama yake?
Yaani akaa na mama yake, kwa hiyo Martha alikuwa ndo anajua anamchukua. Akopa anakaa kiskulu Bonyoko kule. Kwa hiyo Martha alikuwa kama Ijumaa Jumamosi anamchukua ana spend naye siku mbili siku tatu, na kawaida yake. Anamchukua akiwa ni kama hana kazi. Anakuja bwana sisi haraka mtoto nikazunguka naye, anamchukua anaenda ana enjoy naye, akichoka anamrudisha. Ndio ilivyokuwa.
Kwa hakuna ukweli wowote kwamba Martha
Kuna ukweli wote na wala Martha hajawahi kubeba mimba.
au ni siri imeamua kufanya siri kama familia?
Haiwezekani ikawa siri.
Okay.
Anti siri wakati unajua mimba irudi nyuma. Ukibeba tumbo linaonekana. Kama MBOSSO alikuwa kwamba Martha alikuwa na mtoto. Na ni kwa nini aliruhusu mtoto akakaa na mtu mwingine na wakati Martha anakuwa anajiweza? Na yeye babake anajiweza. Ni kwa nini? Na ni kwa nini kama familia tufiche tunataka nini? Na wakati babake ana hela tu nyingi, tunataka nini? Yaani kiuhalisia MBOSSO Asidanganye watu. Martha hana mtoto. Martha hajawahi kuzaa. Yaani Martha ni pacha, yaani pacha kwa kila kitu kwangu. Kila kitu anachokifanya lazima nijue kama dada yake. Na mtu ambaye nilikuwa ninampenda na ananipenda. Martha hajawahi kuzaa. Mimi ndo mwenye mtoto na mdogo wangu mwingine ana watoto wawili. From now sasa hivi ana mimba nyingine. Na mtoto Martha nilikuwa anampenda sana. Na sio yule tu, walikuwa wawili. Kuna mwingine yuko hapa anaitwa Chris. Naye alikuwa anapenda kukaa naye sana. Sasa sielewi kwa nini anatangaza kwamba ana mtoto. Na kwa nini asiposti picha ya huyo mtoto kama anaye.
Okay. Do. Haya, basi mimi nikushukuru tu kwa muda wako.
Tunashukuru kwa hiyo.
Okay.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.